Mpaka puani wananiwasha mwili mzima, mimi walikuwa wananiwasha wadudu wanatambaa. Kuja hapa mpaka mwili ukafa ganzi mimi.
Wadudu gani mama? Mende, panya, chura?
Watu walikuwa kichwani wengi mpaka masikioni, lakini siwaoni. Mapepo yalinijaa mpaka mwili ukafa ganzi mimi. Kufa ganzi mwili wangu. Kwa kweli nilipokuja kwa Nabii Flora, kuna mama alinielekeza mimi, kuna kanisa inajengwa haijaisha, anaitwa Nabii. Leo iliniuma. Iliniuma kama nilimwona Mungu. Nikamwambia sasa. Kasema mwezi wa tatu inakwisha. Ilipokwisha kanisa, mama mwenye upendo, mama Kamala, sio mama umekuja upo? Akanielekeza. Basi mimi kainuka, siwezi kutembea kwa kweli. Sikuaga la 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 la. Watoto sikuaga jamani. Na mtoto mimi. Binti wangu ananiambia mama utaanguka. Kuvaa nguo huwezi. Naambia mimi wakati naenda kanisani Romani, Papa Bwana alikuwa ananiinua na Yesu. Siwezi nikaanguka, wamenilinda sana watu. Na wadhamini wangu maalum. Naambia nitafika kwa nabii nimuone, najua nitapata uponyaji kwa nabii mimi. Sababu kuna padri mmoja alikuwa anasema Dominiko, kwa nani wapo waponyaji, wapo wa nabii, na mimi nimeamini. Kufika hapa mimi kwa kweli nasema
Shangilia Yesu kwa makofi.
siku hiyo nabii sikumweleza mengi. Ananiambia nabii, Mungu akufanyie nini? Naambia nabii nauma. Nilimwambia hivyo. Lakini akanitabiria nabii. Ulifikiri? Mimi sikumwambia kitu. Sikumwambia kitu. Akanitabiria maisha yangu. Siku ya Jumaa nimekuja, Jumamosi nikaja tena, Jumapili nikaja. Nilipokuja Jumapili jamani, nilikaa pale sehemu hii kwenye kiti changu. Nabii akaanza maombi yake. Mungu wangu, mama, umwangalie nabii, usimwache nabii. Tunacheka, mimi nilifurahi sana. Kanisa zote nilikataa. Kwa komi nikakataa. Ifata nikakataa. Lakini kanisa walipotajia kama nimeona Mungu. Nilipokaa kwenye kiti pale, alipoanza kuhubiri nabii, wallahi Mungu mkubwa anatenda. Nabii wa Mungu wa nabii anatenda. Nikaona kitu kimetoka puani kwangu kwenda kushoto. Akaruka, lakini sikumuona. Sawa? Sikumuona, lakini kimetoka nimeona. Chapu. Tafuta kwenye nguo. Nimuone muda aliotoka kwangu. Simuone. Naambia sasa nimeshapata uponyaji kwa nabii. Nikaambia uponyaji nimeshaupata. Nikakaa hapa mpaka nilipokuwa nakuja hapa, jirani yangu mwanae ni mjumbe, akaweka ukuta nyumbani kwangu, na mimi nikamweleza kesi, kumueleza sana. Jirani yangu baada ya siku mbili ananiambia wewe mchawi unataka kuniulia mwanangu. Jirani ananiambia mimi nataka kuwa watoto wake na mwanae ndio mjumbe kaweka ukuta nyumbani kwangu, niko ndani kwa ndugu zangu. Nje sioni mpaka nitoke vile naona. Kasema wewe mchawi mama, wewe Mama Sanga. Nikamwambia mimi siongei na wewe. Sikujibu. Siongei na wewe mimi. Nikanyamaza mimi naondoka. Sasa siku ya Jumapili narudi nyumbani. Mungu ananiambia hebu nikuongee na mimi. Mama, Mungu akubariki. Nimepata uponyaji. Kweli kabisa. Kurudi tena nyumbani kwangu. Alafu watoto wangu walikuwa wanagombana na mwachia mama ataanguka jamani. Mama, mimi sina mume. Mume wangu kafariki mwaka 2001, aliachia ugonjwa. Mimi narudi nyumbani. Kanisa la inatenda ya Mungu. Nikakaa kwenye kiti ndugu zangu. Nikaona mkono mguu wangu wa kushoto ukachomoka safari hii. Mkono wa kulia siku hiyo ukachomoka safari hii. Vile vilipotoka vile vitu, miguu yangu inafukuta. Nikamwambia Mungu ana Flora katenda kwangu. Uponyaji nimeupata ndugu zangu. Nimepata ndugu zangu. Sasa ndani mwangu walikuwa wanaingia panya mweupe. Ne? Walikuwa wanaingia mpaka sasa mapanya, kuna panya sijui sielewi ni nini. Mpaka ndani kwangu naona mavi ya panya. Nikamwambia mimi niko na Mungu wa Nabii Flora. Nitaomba kwa Nabii.
Leo nakupa maji mama, utakwenda kutia wale panya wote wanaondoka. Nakupa maji mama yangu, barikiwa sana mama yangu.
Leo chukua maji